Na hizi ni taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Langu jina Deborah Munisi ndani ya Uhondo TV. Serikali katika hatua za kupunguza changamoto za wakulima nchini, Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe ametanabaisha faida za mradi wa ujenzi wa maghala na masoko makubwa TANPAC unaoendelea eneo la Mtanana, wilaya ya Kongwa, mkoani Dodoma. Mradi huo utamwezesha mkulima kunufaika na kilimo, ikiwa ni pamoja na kupambana na sumu kuvu na kuuza mazao yake nje ya nchi. Kufuatia ukaguzi wa utekelezaji wa mradi uliopo chini ya Global Agricultural Fruit Security Program uliofanywa na mwakilishi wa ubalozi na mwakilishi kutoka serikali ya Canada, ambapo mara baada ya ukaguzi huo Waziri Bashe amesema wakaguzi hao wameridhishwa na utekelezaji wa mradi huo unaoendelea wa maghala na soko kubwa TANPAC unaoendelea katika eneo la Mtanana, wilaya ya Kongwa, mkoani Dodoma, ambao utakuwa ni kitovu cha biashara ya mazao ya kilimo wenye dhima ya kuuza na kununua ili wakulima wanufaike kuuza mazao yao kimataifa, ambapo utekelezaji huo unaendelea katika mikoa zaidi ya 9 hapa nchini.
Ni mfuko ambao ni mfuko wa kidunia. Fedha zinavyopatikana nchi hupeleka proposal, na proposal ikipita ile fedha ndio inakuja, lakini kuna kuwepo na supervisory organ. Kwa wamekuja kuangalia leo, wametembelea eneo la Mtanana ambako tunajenga maghala na soko kubwa na Center of Excellence ambao utakuwa ni eneo ambalo mazao yanafika, yanauzwa na kuwa traded na kuwa processed pale, na litakuwa kama soko la mazao ya kilimo. Lakini katika maongezi yangu mimi na wao, tunawashukuru serikali ya Canada, we thank the government of Canada kwa kuwa na bilateral relation na Tanzania kwa muda mrefu. Wamekuwa wakisupport masuala ya health, education, lakini sasa hivi wanasupport vile vile kwenye kilimo. Tumewaeleza ambition ya rais na mpango ambao rais anao kwenye sekta ya kilimo, lakini vile vile tumeeleza nia yetu ya sisi kubid tena kwenye mfuko huu ili tuweze kupata fedha. Tumeomba kama dola milioni 25, lakini hii ni process, ni competitive process. Kwa hiyo mnaweza mkashinda au msishinde. Kwa hiyo tumeomba hizo fedha ambazo zitakwenda specific kwenye project za micro irrigations na zitakwenda kwenye masuala ya youth and women kuweza kuwasaidia. Tumecompete dola milioni 25 ambayo supervisory organ itakuwa ni Benki ya Dunia. Lakini jambo jingine ambalo tumejadiliana pamoja na kuwashukuru kwenye ongoing project na wao kuridhika na utekelezaji unaofanywa na serikali, lakini vile vile tumeendelea kuwaomba tuweze kushirikiana nao kwenye project zingine. Tulikuwa na mwakilishi wa African Development Bank ambaye ndiye tuko naye hapa, ambaye sasa hivi ndio wanaosimamia huu mradi, lakini tumewaeleza nia yetu ya kuwaomba fedha kwa ajili ya miradi ya vijana na kina mama. Tumekubaliana na watu wa AFDB na kwamba sisi kama serikali kuna process tunatakiwa kuifanya ili tuweze kuomba hizo fedha za vijana na kina mama kutoka AFDB. Lakini kilichowaleta sasa hivi ni kuja kuangalia utekelezaji wa mradi ambao uko chini ya Global Agricultural Food Security Program ambao tunautekeleza wa kujenga maghala, na mradi huo uko zaidi ya mikoa 10 ambayo inatekelezwa huo mradi, na for the time being wameridhika. I thank you very much for the support we get from the Canada government.
Asante, naitwa Architect Nathaniel Alute kutoka BJ Amuli Architects, ndio project manager wa huu mradi. Na huu mradi kama tulivyosema, umegawanyika katika loti tatu ambazo zinatekelezwa na contractor wawili, CRJ pamoja na BH Ladwa. Ni makampuni ya hapa hapa Tanzania na yana uzoefu mkubwa katika hizi kazi. Mkataba huu ni wa mwaka mmoja na nusu, kwa tunategemea mradi kuisha mwakani. Na hatua ya utekelezaji inaenda vizuri sasa hivi tangu mradi uanze, ila umetofautiana tu kwa asilimia kidogo. Loti namba 1 na namba 2 iko kwenye asilimia 35 na loti namba 3 ambayo ndio tuliko hapa iko kwenye asilimia 40. Kulikuwa na changamoto kidogo kidogo, kwa mfano COVID ilipoanza iliathiri uagizaji wa vifaa kutoka nje kwa sababu ya logistics ambazo ziliathirika kutokana na COVID, na pia hili swala la vita vya Ukraine na Urusi pia limechangia kwa sababu gharama za mradi zimepanda tofauti na walivyokuwa wametenda wakandarasi wetu, na hasa swala la mafuta ndio linachangia vitu vingi sana kupanda, kwa sababu unakuta kwamba gharama zimekuwa kubwa, wakandarasi wamelalamika, lakini tunajaribu kueleza kwamba tutaangalia taratibu gani za kuchukua ili waweze kukamilisha hizi kazi. Kwa maendeleo yanaenda vizuri na tunategemea kwamba mradi utaisha vizuri kwa muda ambao umepangwa.
Upande wake, mkuu wa wilaya ya Kongwa Remedius Mwema amesema ni muhimu kwa kila Mtanzania kutumia mradi huo ili kuleta tija na kuongeza pato la taifa katika sekta ya kilimo. Nao baadhi ya wananchi wameeleza utayari wao na kuwa na mategemeo makubwa hasa katika shughuli zao ili kuondokana na athari ya sumu kuvu ambayo imekuwa ni changamoto kwa bidhaa zao kutokubalika katika soko la kimataifa.
Kwa majina naitwa Gamalieli Christopher Mariosi, ambao ni mkazi wa hapa Mtanana, wilaya ya Kongwa. Katika changamoto ambazo tunakumbana nazo wakulima, kwa sababu mazao tunapokuwa tunayavuna basi huwa yanakumbana sana na ukungu. Ukungu ule ambao inasemekana kwamba ni sumu, kwa sababu hata unapokuwa unatumia mazao yale huwa tayari yana hali ile ya ukali. Sasa ule ukali ndio unapelekea kuwa ile ni sumu, kwa sababu ikishafika mwilini basi ina athari kubwa sana. Ni hasara kubwa kwa sababu tayari kuna mazao mengi huwa yanaharibika shambani kutokana na sumu kuvu. Kwa mfano karanga, mara nyingi tunapokuwa tunazivuna basi ukishakuwa umezirundika pale tayari zinaanza kupata ule ukungu. Matokeo yake utakapoanza kuzitoa basi utakuta zote zimeharibika. Utakapoipeleka mashineni ukitoa yale zile punje zake tayari zinakuwa zote zimepata ukungu ule, kwa sababu zinakuwa hazifai tena hata kwa matumizi ya binadamu. Kuna soko letu hapa Kibaigwa, karibu soko la kimataifa. Sasa lile kidogo ndio linakuwa linapokea mazao yote kwa ujumla. Lakini tunapopeleka pale mazao basi utakuta tayari mnakumbana na kadhia hiyo ya kwamba mazao yako hayana ubora. Sasa itabidi urudi nayo. Sasa tayari mkulima utakuwa umeshapata hasara tayari.
Naitwa Mary Jobu Mtango. Nashukuru sana kwa sababu wengi watafaidika, hata mimi mwenyewe nitafaidika, hata watoto wangu.
Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali.